Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma Nutrition Specialist. Mwili huwa unajitibu. Huwa unahitaji mazingira sahihi ili uweze kujitibu, na ndio maana unaweza kukuta umejikata na kisu, hujaweka dawa sehemu ambayo umejikata, lakini bado panapona. Hii inakuambia kwamba mwili ni seti iliyokamilika ambao unajitibu wenyewe, unahitaji tu mazingira sahihi. Mazingira sahihi ni pamoja kwa kupatia mwili chakula sahihi, kupatia vile vitu ambavyo vinahitajika au nyenzo ambazo zinahitajika kwa ajili ya wenyewe kujitibu. Mada ambayo iko mezani, mambo makuu sita ambayo yanafanya wagonjwa wenye shida ya tumbo wasiweze kupona vidonda vya tumbo, na wakati mwingine wamekuwa wakipewa kama ushauri kwamba kiufuata unaweza ukawasaidia. Hiyo ndio mada ambayo iko mezani. Kama unataka kufahamu vitu ambavyo vinakufanya wewe ambao una shida ya tumbo usiweze kupona, na wakati mwingine nimekuwa ukiambiwa na baadhi ya watu ama wataalamu, isikize hii video mwanzo mpaka mwisho, utagundua vingi ambavyo ni potofu na itakufanya wewe kupata kufungua ukurasa mpya wa kuweza kujitibia tatizo lako la vidonda vya tumbo. Nikufahamishe kitu kimoja ili usiweze kuchanganya. Mgonjwa mwenye shida ya tumbo, usipuuze kazi ya dawa kwenye kupambana na shida ya tumbo, ila usidharau nguvu tiba ya chakula kwenye kutibu vidonda vya tumbo. Unachotaka kufanya wewe ni kuwa na nidhamu jikoni. Hiyo itakusaidia na kupelekea wewe kupona haraka vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwamba vidonda vya tumbo ni vitayari ni vidonda kwenye utumbo. Ili uweze kutibu au kidonda kipone, ni lazima seli mpya itengenezwe. Hakuna kidonge chenye muujiza kuweza kusaidia wewe au mwili kuweza kutengeneza seli mpya isipokuwa tu chakula. Kwenye ukuta wa utumbo kuna layer ama kuna utando ambao unafanya asidi isiweze kufikia ukuta wa utumbo kirahisi, wala bakteria wengine wasiweze kufikia ule ukuta wa utumbo kirahisi. Ule ukuta ama ule utando ambao unakinga ukuta wa utumbo usiweze kushambuliwa ni unatengenezwa na chakula pekee yake. Hakuna kidonge ambacho kitasababisha ule utando uendelee au uzalishwe kwa wingi ama uimarishwe. Ni chakula tu ndio kitaamua uzalishwe, utengenezwe na uimarike. Chakula tu. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo chakula ina nguvu. Ndio maana nikasema kwamba mgonjwa usipuuze wala kudharau nguvu tiba ya chakula. Chakula ndio pekee kitaweza kukuokoa. Ndio dawa pekee kwenye vidonda vya tumbo ambayo itaweza kutoa suluhisho la kudumu. Sasa je, ni mambo yapi ambayo yanakuzuia wewe usiweze kupona? Yafuatayo na ambayo umekuwa ukiambiwa ambayo sio kweli. Moja, huwa wagonjwa wanashauriwa kwamba wale kidogo mara kwa mara, kwa maana kwamba mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo haruhusiwi kukaa muda mrefu sana bila kula. Kwanza niseme kwamba sio kweli. Kwa nini? Kuna sababu za kitaalamu au za kisayansi. Moja, unapokula mara kwa mara, kila wakati unakula, huwa unatengeneza msongamano wa chakula kwenye utumbo. Sasa unapotengeneza ule msongamano, utumbo unakaa uko busy, hauna muda wa kukarabati mahala popote palipoharibika kwenye utumbo. Fikiria kwamba unahitaji kurekebisha chumba chako. Ili uweze kufanya ukarabati kwenye chumba chako, lazima kama kuna vitu ni lazima utoe nje, fundi aweze kurekebisha vizuri pale palipobomoka. Hatuwezi tufanye ukarabati wa chumba halafu kuna kila kitu kimo kwenye kile chumba. Utaratibu ni kwamba tunatoa. Hivyo hivyo kwamba inatakiwa mmeng'enyo usikae uko busy. Kula ndani ya muda fulani, upatie muda wa kufanya mmeng'enyo na angalau upate muda ule mmeng'enyo wa kupumzika ili ukarabati uweze kufanyika. Vinginevyo usipofanya hivyo huwezi pona vidonda vya tumbo. Kingine cha pili hapa ni kwamba unapokula mara kwa mara, kinachokuja kutokea kwa upande wako ni kwamba unataka kuwa kunakuwa na msongamano wa vyakula, vyakula vingi havimeng'enywi vizuri. Matokeo yake ni yapi? Ni kwamba huwa inatengeneza mazingira yanakuwa ni mazingira ya bakteria wabaya kuzaliana, ambao mabakteria hao Huwa wanakuja kuchachisha kile chakula ambacho kitaalamu tunasema ni fermentation, ambapo mwisho wa siku matokeo ya kuchacha ni masuala ya gesi na kuzalisha asidi kutoka kwenye vile vyakula pia. Achana na asidi ambayo wewe unazalisha wewe kama wewe. Kwa hiyo unasababisha kuzalisha kwa asidi, yani bila sababu zote za msingi. Sababu hizo kiumbili zinanifanya kumshauri kwamba mgonjwa, ili uweze kupona vidonda tumbo, ni lazima uweze kupatia muda utumbo uweze kufanyia ukarabati ama kuwa na muda maalum wa kula na sio kula mara kwa mara. Hii ni msemo wa kwanza na ni ushauri wa kwanza ambao wagonjwa huwa wanapewa ambao hauwezi kukusaidia. Ndio hao kila wakati wanakaa wanahangaika na vidonda vya tumbo. Kingine cha pili, matumizi ya maziwa ya ng'ombe. Tumekuwa tukiwashauri wagonjwa kwamba wanaweza kutumia maziwa ya ng'ombe, lakini kiuhalisia maziwa ya ng'ombe ukiyatumia kama una vidonda tumbo usitarajie kupona. Kwa nini? Sababu zifuatazo. Moja, maziwa kiasili ni asidi. Pili, maziwa yana protini nyingi. Ili uweze kumeng'enya protini ni lazima uweze au lazima unahitaji asidi ya kutosha. Protini inapozidi kuwa ngumu ndo hivyo hivyo inahitaji asidi nyingi. Protini nyingi zitokanavyo na wanyama za binadamu, ng'ombe, si na wanyama wengine. Hizi protini zetu ni ngumu ama ni tata katika lugha nyingine. Kwa unapokuwa umekula nyama au umekula maziwa hayo yanahitaji asidi kuweza kumeng'enywa. Wewe unapambana na shida ya asidi kwamba unameza dawa ambazo zinazuia asidi kuzalishwa. Wakati huo unakula vyakula ambavyo vinasababisha asidi kuzaliana. Sijajua kwamba mnakuwa mnatafuta nini. Kitu ambacho sio, yani wewe haiwezi kusaidia, ni kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Na kuna watu wachache wakitumia maziwa haya wanaona kuna kaweni wanapata. Kwa nini unapata kaweni ndugu yangu? Ni kwa sababu ifuatayo. Kwa kuwa asidi mwanzo inakuwa na kupangua, ukinywa yale maziwa, baada ya kwamba ile asidi ikashambulia utumbo, haiwezi tena kushambulia, inakuja kushambulia yale maziwa uliyoingiza. Kwa kuwa inashambulia yale maziwa, ndio maana unapata kaweni kale. Lakini kwa kuwa kuna protini nyingi kwenye maziwa, ndio maana baada ya muda fulani unaona tena moto unarudi tena, unarudi kwa kasi. Kwa nini unarudi kwa kasi? Ni kwa sababu asidi imechochewa zaidi kuzalishwa kuliko hata ile ya mwanzo. Hiyo ndio changamoto inayokabili. Je, utapona hapo? Hapo huwezi pona. Hapo huwezi pona. Hapo haiwezekani. Haiwezekani. Sasa hicho ilikuwa ni kwenye swala kwenye hii point ya pili ya utumiaji wa maziwa ya ng'ombe. Kwa maziwa ya ng'ombe hayamsaidii mgonjwa mwenye shida ya tumbo, ila bali yanakufanya uendelee kuwa mgonjwa mwenye shida wa shida ya tumbo. Cha tatu ambacho nataka kufahamu ambacho umekuwa ukiambiwa ni swala kwamba kuna mafuta ambayo ni salama kwako. Unashangaa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo ni anaorozeshiwa vyakula vingine anatolewa, lakini mafuta haambii kwamba asitumie. Asitumie. Je, kuna mafuta salama kwa mgonjwa mwenye shida ya tumbo? Hapana, hayapo. Je, hakuna mafuta ambayo ni mazuri sana kwa mgonjwa mwenye shida ya tumbo. Kwa nini? Kuna sababu kuu moja. Wengi wenye shida ya vidonda vya tumbo hawana uwezo wa kumeng'enya mafuta vizuri. Wana changamoto ambayo tunaita kama ni fat indigestion, ambapo mwisho wa siku ya mafuta huwa yanasababisha kitu mtikisiko wa utumbo au wa tumbo ambao tunaita kama ni digestive stress, vitu vya design hiyo, ambapo mwisho wa siku vinakufanya wewe kuja kuhisi maumivu, ambapo sasa kama umekula mchicha ulioungwa mafuta utaweza kutuhumu mchicha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mafuta huyatafuni na kitafuna ni mchicha, ndio maana inakuwa rahisi wewe kuweza kutuhumu masuala ya mafuta. Kwa hiyo mafuta kwa mtu ambaye anapambana shida ya tumbo sio mazuri sana. Hii ni kitu ambacho kwa hujawahi kuambiwa na baadhi huwa wanafanya wakiambiwa kwa mafuta ya alizeti ni mazuri. Endelea, lakini sijui kama utafanikiwa. Kitu kingine cha tatu ni kwamba matunda, kitu kingine cha nne ni matunda unaruhusiwa kula wakati wowote, kitu ambacho sio kweli. Kula matunda baada ya mlo ni kosa kubwa ambalo wengi wenye shida ya vidonda tumbo wanafanya.
Kwa sababu gani? Kwa nini ni hatari sana kula matunda ukiwa umeshakula chakula kingine? Yaani kwamba baada ya kuwa umekula chakula mlo unashushia na matunda. Kwa nini ni hatari sana kwa wewe ambao unapambana na shida ya vidonda vya tumbo? Sababu ifuatayo. Unapokula matunda baada ya mlo, kinachofanyika, matunda mara nyingi huwa yanachukua muda mfupi sana kumeng'enywa. Yanahitaji almost kama nusu saa mpaka dakika 45 kumeng'enywa. Baada ya muda huo, ikiwa bado hajameng'enywa, huwa yanachacha, undergo fermentation. Matokeo yake ni kwamba yanaharibu mmeng'enyo wa chakula kinachoendelea kumeng'enywa, yanasababisha gesi, lakini pia yanasababisha acid na yanatengeneza mazingira mazuri kwa bakteria wabaya kuzaliana. Hapo huwezi pona vidonda vya tumbo. Huwezi pona, huwezi pona. Matunda yanasaidia kwenye vidonda vya tumbo kutibu, ndiyo ni kweli, lakini yanatakiwa yatangulie tumboni. Hiyo ndo kanuni yake. Lakini wengi wanakula kwa kushushia. Na baadhi wamekuwa kusema bana, wakati mwingine mimi hata sikuambia kwamba niliambia kwa muda wote tunaruhusiwa kula matunda. Sio kweli, si kila muda unafaa wewe kuweza kula matunda. Kwa hiyo ni kosa ambalo wengi wanafanya. Haya. Kitu kingine cha tano ni hususani ulaji wa vyakula ambavyo vimekobolewa na kutokea sana viwandani, kwa maana kwamba ambavyo vimeprosesiwa. Matumizi ya sembe, ngano iliyokobolewa ambayo utakutana kwenye chapati, mikate na mandazi. Utakuja kuangalia vinywaji ambavyo vinakuja kutoka viwandani tofauti na maji. Utakuja kuangalia kuna vyakula vingine ambavyo tunakula ambavyo viko processed sana kutokea mazingira ya kiwandani. Hivyo vyakula kama wewe ni mpenzi mtumiaji huwezi pona, kwa sababu vyakula vile vilivyo vingi ni vyakula maalum kwa ajili ya kulisha bakteria wabaya, ni vyakula maalum kwa ajili ya kulisha bakteria kama hawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, yaani kwa ajili ya kumlisha H. pylori. Na ni vyakula hivyo hivyo ndio vyakula ambavyo ni maarufu kwa ajili ya kutokomeza ama kudhoofisha ule utando ambao unazuia ukuta wa utumbo usiweze kushambuliwa. Vyakula hivyo hivyo ndio ambavyo pia haviongezi kasi ya seli kuzaliana upya, bali kupunguza ile kasi. Halafu bado natarajia tena upone vidonda vya tumbo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ambacho nataka kukuambia ni kwamba vyakula hivyo sio salama. Wengi huwa hawaambii, wanaambia tu ondoa maharage, si usile chungwa ina asidi. Unaondolewa vitu vizuri, unabakizwa na vyakula vibaya. Ndio maana wahanga wa vidonda tumbo ni wengi na wengi wanaenda hospitalini mara kwa mara na bado hawaponi, kwa sababu vyakula ambavyo vinakufanya wewe uendelee kuwa mgonjwa, vyakula ambavyo vinagonga kabisa kwenye mzizi, bado viko kinywa chako, bado unaviweka mezani, bado uko navyo jikoni, huwezi pona. Hiyo ni kitu cha tano. Na kitu cha sita na cha mwisho ni ulaji wa vyakula ambavyo vina protini nyingi, ukiamini kwamba tunahitaji protini nyingi sana kujenga mwili. Vyakula kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Hivi kama una vidonda vya tumbo, ni vyema kwanza ujipe muda kidogo, uvistopishe kwanza, ili kwanza uweze kujitibia. Kwa nini vyakula hivi, hili kundi ambalo vina protini nyingi sana kwako sio salama sana? Ni kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza kumeng'enya protini bila kuchochea uzalishaji wa asidi. Kwa sababu mmeng'enyo wa protini unafanyikia kwenye tumbo, ambapo hapo ndio kuna vidonda vya tumbo. Na pale ndio sehemu pekee ambayo asidi ndio ilipo na inapozalishwa. Kwa tafasiri hii, unapokula vyakula ambavyo vina protini nyingi sana, unahitaji asidi zaidi, kitu ambacho kwako ni hatari, kwa sababu unapambana na asidi, unakunywa kunywa dawa kwa ajili ya kukusaidia kupunguza asidi, lakini bado unakula vyakula ambavyo vinahitaji asidi kumeng'enywa. Yaani huo ni mchanganyo, yaani kwamba huyu una block asidi bado unaingiza chakula ambacho kinachochea uzalishaji wa asidi. Tunakuwa tunafanya kazi bure, tunatonga maji kwenye kinu, ndio maana unazidi kuhangaika. Mambo makuu sita hayo ukijaribu kuangalia ndio ambayo yanawasumbua walio wengi wenye shida ya vidonda vya tumbo. Kula vyakula salama hususan vitokanavyo na mmea ambavyo vile vina nguvu ya kuongeza seli kuzaliana kwa kasi. Vyakula vile havina protini nyingi sana, mara nyingi tunasema ni alkaline na sio asidi. Vyakula hivi vitokanavyo na mmea kama mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, jamii ya mizizi na nafaka. Vyakula hivi ndio ambavyo vinaweza kurudisha ule ute ama ule utando ambao unatusaidia kukinga na asidi ama na kitu chochote ambacho kingeweza kutonesha kidonda kwenye utumbo. Wakati huo mambo akiwa yanaendelea hayo, kama ni mvutaji wa sigara, jitahidi kuepuka na masuala ya pombe. Hayo ndio ambayo nilihitaji kukufahamisha leo, kwa maana kwamba kwa kukwepa yale na kukaa kwenye vyakula vina mmea ambavyo hivyo vina nguvu tiba, vitaweza kukusaidia na kunasua ndani ya muda mfupi. Tunatarajia mtu ndani ya wiki mbili wewe umeshapata matokeo mazuri sana Kama una shida ya vidonda vya tumbo. Lakini kama kwenye utaratibu wa chakula wiki imeisha hujaona matokeo, wiki ya pili huo utaratibu haufanyi kazi, dondosha chini. Yaani huo ndio ukweli ambao unauma, hakuna namna nyingine. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Kitaaluma Nutrition Specialist. Tutaona kwenye kipengele kijacho ama kipindi kijacho. Kwa heri.